Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali imejipanga kukabiliana na watu wanaojihusisha na uingizwaji wa bidhaa kwa magendo huko Zanzibar. Rais Shein ameeleza hayo katika hafla ya ufunguzi wa mfumo wa kuimarisha usalama katika mkoa wa Mjini Magharibi, akisisitiza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeimarisha sheria ya kikosi cha kuzuia magendo KMKM ili kudhibiti uingizwaji wa bidhaa mbalimbali kwa njia ya magendo. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni uzinduzi wa mfumo wa kuimarisha usalama katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mfumo huo huku akiwatahadharisha wananchi wanaovunja sheria. Dr. Shein amesema serikali imenunua vifaa vya ulinzi ambavyo vitaweza kusaidia kubaini wahalifu katika maeneo yote ya baharini, kiwanja cha ndege, maeneo ya Mji Mkongwe pamoja na barabara za mji wa Zanzibar.
Serikali imeimarisha sheria yake ya magendo, tumeipa nguvu zaidi KMKM sasa. Si kukamata tu na kuchukua hatua nyingine, na vyombo vifanya kazi hivyo sasa wanavyo, na watahadharisha wafanya magendo ya karafuu Unguja na Pemba, na wanafanya magendo ya sukari, mafuta ya kupikia na vingine, hasa kwenye visiwa vidogo vidogo, Uzi na sehemu nyingine zile, waache.
Sasa Mheshimiwa Rais, umetuwezesha kuweza kukabiliana na matukio yote ya kihalifu, lakini vile vile ya kiusalama, ya uokozi na mengineyo.
Hadi sasa jumla ya kamera za ulinzi 922 zimefungwa na kampuni ya Room Solution katika maeneo ya mji wa Zanzibar, ikiwa ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi wa ulinzi na usalama visiwani Zanzibar.
Ndege zisizo na rubani au drones tatu zimenunuliwa, moja aina ya quadcopter yenye injini nne yenye uwezo wa kurusha na kuchukua taarifa yenye uwezo wa kuruka na kuchukua taarifa kwa muda wa saa moja. Mbili zenye uwezo wa kuruka masafa ya juu zaidi na zina uwezo wa kufuatilia na kukusanya taarifa kwa muda wa masaa 3 zikiwa angani.
Naomba tu uendelee, usikomee tu mjini, kwa sababu mjini ni mjini, chaka la watoro, lakini hata vijijini na hata katika baadhi ya maduka au baadhi ya chochoro nyingine zitiwe ili ziweze kuwasaidia wananchi kwa kuangalia nini uhalifu, namna gani tunaweza kuupunguza au namna gani tunaweza kuukabili wakati pale kinapotokea.
Kuzinduliwa kwa mradi huu wa ulinzi na usalama hapa visiwani Zanzibar kutasaidia kuondoa ama kupunguza vitendo vya kihalifu ambapo hapo awali vilikuwa haviwezi kurekodiwa na kwa sasa vinarekodiwa kupitia kamera ambazo zimefungwa ndani ya mji wa Zanzibar. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.